Unavyoongea sauti unaongelea sauti ipo kwenye utumbo. Jimwamba fai, jitupie, jiachie, nchi yetu ya amani. Na ndio maana sisi tunapokuwa tuna shughuli, mitoto ya Mudi lazima ikimbie mjini. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi tumeteka nchi nzima hii. Yanga na sisi Yanga walijua tuna lile tulivyoendaga nani Mbeya kule. Wakajua uzinduzi upo da makao makuu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Tanzania leo tumeibeba sisi. Dunia nzima sasa hivi imesimama inaangalia mabingwa wa kihistoria ambao ni Dar es Salaam Young Africans kaka. Kaka, tupo zaki hapa kukuja kwenye hamasa za kuelekea kwenda kumtambulisha boy iliyokwenda kumkanda mtoto Mudi pamoja na Balla Conte kaka. Tuko vizuri.
Nyundo iko wapi sasa?
Nyundo kaka, wewe subiri tarehe 16 unataka nyundo. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi nimesikiliza yule ame yule. Anakwambia hicho kichwa gani? Kwani vichwa viko vingapi? Kichwa sikipo kimoja tu kaka. Mimi nagonga hicho kinachoonekana kaka, nagonga ngwe. Kaka tarehe 16. Unajua siku zote mimi nilikuwa kule kwetu Iringa kule. Nilikuwa nampiga nyoka ili aweze kufa. Nilimpiga kiunoni, nikampiga mkiani, nikampiga karibu na shingo hajafa. Nilivyoshindilia nyundo moja tu ya kichwa, kafa na kufariki.
Sibora panga. Sibora panga.
Nimekwambia nyundo namtosha mtoto wa Mudi kwa sababu mtoto wa Mudi nilichokigundua mimi, kwa sababu wewe mtu kwanza ilitakiwa wewe ana hekima, itakuwa kae kimya. Nimemdufua mara tano. Kama ni mtoto ametoka form 1 sasa hivi yupo form 5, lakini mtoto la Mudi lile bado linabweka. Kwa mfano kama mechi tarehe 25 nimelinyoa pale kwa Mkapa pale. Mwisho wa siku bado likae kimya, lakini bado lina kamdomo, linakwambia ile mechi walilazimishwa, walikuwa hawajajiandaa kwamba wanakwenda kujirudia. Sasa tarehe 16 hii hapa mtoto wa Mudi kabweka sana, kabweka sana, anakwambia sio na wachezaji, si msimu huu kajiandaa. Kumbe alikuwa anabweka, akikuwa anajua akikutana na ule wake Singida atatukimbia. Mtoto wa Mudi na kelele zake anakuja kutamaki. Ya timu nne zote wametoa, zimebaki mbili. Kwa hiyo mshindi wa kwanza kwenye ligi kuu na mshindi wa pili kwenye ligi kuu. Mtoto wa Mudi ratiba ilivyotangazwa. Ndio TFF kapeleka kibarua pale, wanaomba mechi sogezwe mbele, wao na maandalizi ya ligi ya mabingwa. Alafu mtoto wa Mudi lioga. Kwani mtoto wa Mudi anashiriki michuano gani? Si ligi ya mabingwa. Na mimi nashiriki michuano gani? Si ligi ya mabingwa. Alafu sasa lenyewe linaenda karibu, linaenda kwa Makonde Mtwara tu hapo, linaenda Tana lina mafuta. Mimi naenda Angola lazima nipande ndege. Sasa mtoto wa Mudi mwoga. Sasa ni mtoto wa Mudi tukamwambia kwamba kama unaona ratiba ligi ya mabingwa inakukaba, toa wiki ya mwananchi, toa mitoto wa Mudi dai, weka ngao ya jamii pale. Mtoto wa Mudi kimya. Sema amekutana na bodi ya ligi safari. Baada ya kuwanyosha 2024 25 ile hatuchezi ile. Bodi ya ligi akili zimewakaza hivi. Baada ya kupeleka kibarua bodi ya kama acha ujinga. Mechi iko pale pale, alokuambia uende Misri kuogelea nani? Yuko na shoga yake yule nani? Mfunga madishi yupo Rwanda kule. Wote wameenda kujificha, wote wanachezea vichapo kula na dufuliwa. Sasa kidume mimi nimeenda Rwanda, nimeshambulia pa, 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 nimerudi na kombe la Golden, alafu nimetulia tunawazumu watoto wa Mudi na shoga yake Azam. Naambia karibuni sasa. Sema sasa mtoto yule Azam yule. Yule tutakutana kwenye ligi kuu huko, kwenye FA, kwenye nini, kwenye ngao ya jamii tupeperusha. Ila mtu ambaye nilikuwa namuhitaji toto la Mudi. Na mimi likidufuaga toto la Mudi. Tena kwenye dabi sasa hivi toweni waandishi wa habari. Sasa hivi kusema dabi, toweni, sema tunakwenda kucheza na kibonde wetu. Tena mimi waga naenda mbali ni mwembe wa uwani ule. Nikitoka natikisa upombe ya ngomani naenda najichotea tu tarehe 16. Watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe.
Wewe sajili zilizofanya hazikutishi zile?
Mama, chama cha Seko, chama cha kukopa kile. Wanasajili wachezaji kwa njia ya vikoba. Angalau yule nani wamemleta juzi kwa njia ya vikoba yule nani Msele kaenda kafeli Uarabuni kule. Hebu mtu kafeli kule anakuja kumchukua wao. Lakini sasa jinsi walivyomleta kwa njia ya kikoba, kile chama cha Sako jamani. Sasa tarehe 16 tunakwenda kukutana kati ya waliosajili wachezaji ambao ni sisi na kile chama cha kukopa. Alafu mbaya zaidi watoto wa Modi. Tarehe 16 atakuwa anakimbia kama bata, maana bata alobeba mizigo baba ana mabango, maana kabeba watu. Yaani watoto wale jamani wanabebeshwa mizigo wale watu wale. Hebu angalia hizo vijola vyao vile vilivyokuwa na mipasho ndugu zangu, wamebeba watu. Bango la kwanza hapa Bite, bango la pili hapa Dida, bango la pili hapa Mbaruti, bango la pili lipo hapa sijui nani yule Mudi, Gobo, bango la huku Mo Foundation, bango la tatu wenzetu ndugu zangu watu Shabani wamegeza ndani.
Sina skani lakini.
Ngoja zina skani wapi waongo? Mbaya zaidi watoto wa Mudi. Kaka wameenda, unajua kumbe maneno yangu wameyafanyia kazi. Nisema watoto wa Mudi kama mpira umewashinda. Nendeni mkauze mwa energy kule kwa bosi wenu. Watoto wa Mudi msio wamejiongeza, wamekuwa mabamedi, wanatangaza bia sasa hivi. Kwa hiyo mkionana nao waambieni wavae vimini ili tarehe 16 mnaenda wanatuhudumia bia. Wamekuwa mabamedi, mpira ushashinda tena. Yeye kaka, mpira ushashinda. Au nye mnaonaje? Tunaona. Ndio maana walikuwa wapi kule juzi wakati na wazindua videla vyao. Super kule Masaki kwenye pombe kule. Kwa hiyo kule walikuwa wanasomea konza kwenda kuzibua vizibo vya prisoner. Kwa hiyo wale ndugu zangu wamekuwa mabamedi, mpira ushashinda. Sasa tarehe 16 wanakwenda kukutana na wachezaji wa kwa watatu. Na wachezaji nimeongea nao nakwambia wanakwenda kuwauliza watoto wa Mudi na majibu lazima atoe. Mchezaji wa kwanza Mzize, Clement Mzize amepewa gari moja inaitwa BMW. Anasema mimi siendi kokote na baki Yanga. Sasa nani yule Mzize anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, kwa nini mlikuwa mnasharadia mimi niondoke na kati nimewaambia Yanga huku nimefika? Kwa hiyo mtu La Ulaya hilo litakwenda kucheza Manchester, wanamtaka Barcelona, sijui nani huko, mpaka timu ya Ufaransa inamtaka huko.
Mchezaji wa Ulaya.
Kwa hiyo sasa Mzize maana watoto wa Mudi ndio wanasherehekea sana Mzize aondoke, sio anamuogopa sijui. Sasa yule Mzize anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi kwamba mimi kwa nini mlikuwa mnasherehekea mimi niondoke? Alafu kuna mchezaji mwingine ambaye alikuwa anamtaka Balankonte. Mwisho wa siku alipomkosa sasa wanakwambia watu kwa tumuhitaji wapo kama nani sungura sisitaki mbichizi. Sasa yule Balankonte anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, hivi ni mimi kwa mnanitaka au mwingine au mlomleta? Alafu kuna mwingine, unamjua Mohamed Salah wewe? Unamjua Mohamed Salah? Unamjua nani yule? Hebu nimegeza ndani kwanza. Unamjua?
Mimi simjui.
Mohamed Hussein Shabalala anaitwa Mohamed Salah. Sasa huyo anakuja.
Hilo jina jipya hilo.
Mohamed Salah hilo kaka. Sasa watoto wa Mudi wamesema amezeeka. Sasa tarehe 16, tarehe 16 anakwenda kuwauliza nimezeeka ama la? Baba kazaliwa kama mpya na hiyo salamu nani? Umemwona kwanza wakati anakabilishwa na namba 10 tuloli nyu imebaki Yanga namba 10 mpya hapa kwa mizua zua. Umemwona? Amekaribishwa kule nani kule Everton. Lile tabasamu unaolitoa pale Everton kaka, kuna mtu anakwenda kuteseka tarehe 16.
Eti kuna watu wanasema kwamba hana furaha.
Nani anafurahi? Baba, ile tabasamu anacheka mpaka meno ya ngili mwa meno 32 nje. Anafurahi ni jinsi gani mtoto mmoja anapokwenda kumkanda. Na Mohamed Hussein unajua alianza kufurahi lini ujue? Kwenye mechi tuliocheza na Burkina Faso, ile ngazi ya taifa. Nani mzee kupiga simu ambao waga anapiga mida ambao hata mbuze mruhusu hata kumeza punje. Alimpigia simu, "Oya dogo vipi? Msimu huu upo kule au upo huko?" Akamwambia mimi ngoja nikujibu kwa vitendo. Lete kwanza huo mpira nikuonyeshe. Imepigwa close cam mbele ya Mudathir haya ile. Mohamed Salah kaiona ile mwanangu akapiga kichwa za hedi kule. Kaka akamwambia sasa majibu yake kwamba msimu huu nipo kwenu. Kaka, msimu huu mtoto wa Mudi Mohamed Salah anakwenda kuwauliza, hivi mimi nimezeeka ama la? Baba kazaliwa kama mpya. Kwa mtoto wa Mudi tarehe 16. Ah kaka, mwendo wa mateso.
Wanasema mnawachukua mwisho mnawaacha.
Na tunamchukua tunamwacha, tunamwacha nani kwanza?
Mnawachukua wengi.
Nani na nani taja?
Mmeanza na nungunungu.
Nungunungu.
Mkaja na Chama.
Chama ehe, hapo kwa Chama. Chama yule tatizo ni msumbufu, ana akili kama za watoto wa Mudi. Sasa balaa wapi wewe?
Ana balaa wewe.
Kila mchezaji anataka mwaka mmoja mmoja kaka, yani kifika miezi wakicheza miezi minne sita anataka mwanzo mazungumzo. Tunataka mchezaji kwanza Mzize kama Kaminga. Mzize kamwaga miaka 6, hao ndio watu nawataka. Wewe mwaka mmoja kila siku tunaanza mazungumzo. Sasa Chama kilichomwona sasa hivi kashafeli. Nasikia kaenda Swiss, yupo si wapi huko Singida huko. Huko kwa Walimasari huko. Kwa yule kajifelisha mwenyewe mwaka moja moja kaka. Kila siku tukae mezani kaka. Tumekuwa mama ntilia mpaka tukae mezani kila wakati. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwambieni tarehe 16 ndio tutakwenda kuonyesha chama cha kuogelea kiko wapi na chama ambayo wamesajili wachezaji akina Pacome. Tunaona tumeenda Rwanda kule tumekwenda tumeshambulia kama jeshi la huyo tumerudi na kombe. Alafu baada hapo tumerudi tumekaa muda tupo hivi town kule. Hapa tunamzumu sasa mtoto wa Mudi na shoga yake mfunga madishi kwamba waje tarehe 16. Ila yule mfunga madishi nilikuwa na hasira na Ibengere, lakini yule nitakutana naye ligi kuu. Ila nemtaka mtoto wa Mudi. Lete mtoto wa Mudi, lete Mpanzu, lete chama cha kukopa.
Wanasema mnasajili kwa ajili yao.
Nani mtoto Mudi? Yaani mimi Tanzania isajili kwa ajili yake kaka. Tatizo yule kamdomo toka nako mponzaga si niliwana sijui. Yaani mimi na usajili unaofanya safari hii mpaka mimi mwenyewe wakati usajili unaendelea kina Boyel nikasema hivi nakwenda.